Mwaka ndo kwanza umeanza, plani ni nyingi, nategemea kuachia project kabla mwezi wa Ramadhani. Watu wakae chonjo, tunawategemea vitu vizuri kwa sababu sitaki kuaidigi sana, sijui nitatoa nyimbo, sijui nitaweka, sijui ni good things zinakuja. Kwa hiyo cha msingi ni wao kusubscribe na kukaa karibu na page yangu ili waweze kujua na kuelewa nini ambacho kinaenda kutokea, lakini all in all nategemea sana support zao. Yeah.
Bana, wewe ni mmoja wa wasanii ambao sasa hivi kwenye upande wa tamthilia unafanya vizuri na unasumbua kinoma noma. Vipi Lulu Diva kwa wewe na wewe kuja kuandaa siku moja tamthilia zako, filamu zako?
Nilishasema mwaka jana kuna tamthilia ambayo nimeifanya na sijaifanya Tanzania tu, nimeifanya South Africa, nimeifanya Malawi, nimefanya Mozambique. Yaani nimeifanya kwenye nchi karibia tano tofauti tofauti. Na nimefanya na wasanii tofauti tofauti na mastaa wa bongo wengi wamo kwenye hiyo tamthilia yangu. Ila ni kwamba ni imekamilika kila kitu, lakini kuna vitu bado havijakamilika. Na tuko na maongezi na distributor ambaye ndio tutaweka movie, labda tuseme tena labda tuiweke kwenye platform yoyote ambayo inasambaza. Kwa hiyo tuko katika maongezi kufikia vigezo na kufikia gharama ambazo zimetumika kwenye uandaaji. Yeah.
Ulikuwa unaanza kwenye muziki, kitu gani ambacho kilikuvutia kwenye upande wa Bongo Movie?
Nilianza kwenye movie, afu ndo nikaingia kwenye muziki. Kwa mimi nilikuwa imenifanya kupitia muziki kwa sababu muziki is a thing ambayo mimi napenda sana.
Watu wengi tulifahamu kupitia muziki.
Nikiimba nafurahi na enjoy, nakisikiliza napenda.
Pole pole.
Sorry. Kati kati ya interview miayo.
Pole na uchovu.
Haimaanishi kwamba sipendi kuigiza, napenda. Yaani zote ni career zangu, vyote ni vipaji vyangu na vyote nikivifanya huwa napata amani ya moyo na ninajisikia vizuri sana. Lakini kuna kile kitu ukikifanya unafurahi. Mimi nikifanya uigizaji napenda sana, lakini nikiimba napenda zaidi. Na mimi more of time kwenye kuigiza naweka sana hela, yani kwamba hivi nipate faida, cause kuigiza inachukua time, inachukua muda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi kama unaamua kufanya kitu kama hicho lazima, yani mimi kama nataka kuingia kwenye nilivyotaka kuingia kwenye uigizaji, nilitaka kwanza nijijenge kwenye career yangu ya muziki, alafu ndo niseme sasa naingia kwenye uigizaji. Kwa hiyo nilivyoona kabisa nimeshasimama kwenye muziki wangu, kila mtu ananijua kwa ikoni yangu ya kuimba. Ndio maana nikaona okay, ngoja na mimi nifanye movie, na kwa sababu inaniingizia hela, nimeletewa hela mezani, nikaona inafaa na kipaji ninacho, nikaona nifanye.